Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tabora United ambao waliupata Simba kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Azam Complex unamfanya mwamba Juma Mgunda kuwa nazali katika mechi tatu ambazo ameongoza timu hiyo kuweza kuongoza mechi zote tatu bila kupoteza. Mgunda, wengi wanapenda kumuita Pep Guardiola mnene, alirithi mikoba ya mwamba Abdelhak Benchikha ambaye amebwaga manyanga ndani ya kikosi cha Simba. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni uwanja wa Majaliwa, ubao ulisoma Namungo 2-2 Simba walipogawana pointi 1-1, na mchezo wa pili ilikuwa ni uwanja wa Azam Complex, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 2-0 Mtibwa Sugar, na mchezo wa tatu ulikuwa ni dhidi ya Tabora United. Mchezo dhidi ya Tabora United ulileta utata kwa baadhi ya wachezaji wa Tabora United ambao waliamini kwamba mwamba Najim Musa alipachika bao dakika ya 77 akiwa nje ya 18 alipoweza kumtungua Ayoub Lakred, lakini mwamuzi wa pembeni na mwamuzi wa kati wote waliamini kwamba mpira huo haujavuka mstari, hivyo mpira uliendelea, na hapo dakika ya 77 Simba iliweza kupata nafasi ya kufunga bao la pili kupitia kwa mwamba Edwin Balua ambaye alitumia pasi ya kiungo wa kazi Mzamiru Yasini. Unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba kuweza kupata bao lenye utata kwa msimu 2023-24 katika mechi ambazo wamezicheza uwanja wa Azam Complex baada ya dakika 90, na bao la kwanza kwa Simba lilifungwa na mwamba Sadio Kanoute kwa pigo la kichwa akiwa ndani ya 18 baada ya kumalizia kona iliyopigwa na mwamba Ladack Chasambi. Ndani ya dakika 270 Simba imeshinda mechi mbili ikiambulia sare mchezo mmoja. Mabao ambayo yamefungwa ni mabao 6, huku ukuta wa Simba ukiruhusu kufungwa jumla mabao mawili pekee. Kwenye msako wa pointi 9, Simba imeambulia pointi 7 huku ikiacha pointi 2 mazima dhidi ya Namungo ikiwa ugenini. Kete ijayo ya Simba ni dhidi ya Azam FC, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Mei 9, 2024, na ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza kwa Juma Mgunda alipokuwa ndani ya kikosi cha Simba kupoteza ndani ya Ligi Kuu Bara ilikuwa ni dhidi ya Azam FC, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, bao pekee likifungwa na mwamba Prince Dube. Wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena, tusubiri na tuone nini ambacho kitatokea baada ya dakika 90, kwa kuwa chochote kinaweza kikatokea, lakini ikumbukwe kwamba Prince Dube hatakuwepo katika mchezo huo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.